Bimdada kama unavyojua naye anajitafuta, kwa hawezi kukubali akarudi nyuma. Atataka afanye mashambulizi. Mashambulizi ataanza kupambana na wale ambao waliozana nasibu huko. Kwa vita itakuwa ni kubwa. Atataka naye aishi kama wale wanavyoishi. Atashindwa kwa sababu hawezi kuishi kama Zari anavyoishi. Hata wa machawa baadhi yao wanamdanganya kwa sababu unajua chawa anapofurahia kila jambo hakuambii umekosea, ni kosa. Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu sasa mtu mzima kama itakurupuka sababu hiyo fresh kabisa wakiwa na zagaga mwana sijui na nini, sasa ndio nini rafiki yangu? Wewe ni mtu mzima, toa ushauri kwa mdogo wako. Usio kila kitu tunasema hapana.
Okay, hivi karibuni tunaona Sheikh Sharif Majini alitabiri wasanii ambao watafanya vizuri kwa mwaka 2022. Alimtaja Rayvanny, akamtaja Marioo, akamtaja Nandy, akamtaja Zuchu, lakini pia Harmonize. Maswali yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mimi nilipopata nafasi ya kupiga naye story nikamuuliza kuhusiana na wasanii ambao watu wengi waliwatagi kwenye Instagram, watu walimtagi sana Diamond, wakamtagi na Alikiba. Nilipomuuliza kuhusiana na wasanii hao wawili kuhusu kufanya vizuri kwa mwaka 2022, Sheikh Sharif Majini alisema kuwa hawatafanya vizuri kwa sababu ambazo yeye alizitoa, lakini pia akasema hawatafika international kwa sababu wao tayari wameshafika, na vile vile sababu yake nyingine ni kuwa wao ni wakongwe labda na vitu kama hivyo. Wewe Hbaba, kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu sana, unadhani hiki ambacho amekitabiri ni sawa? Ni kweli kuwa Alikiba labda pamoja na Diamond hawataweza kufika kwenye level za international?
Jambo zuri, unajua wazo la mtu linaheshimika. Utabiri pia ni wazo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe naweza nikatabiri pia. Ndio inavyokuwa kidini, hata mimi natabiri pia. Kwa hiyo alichokiona yeye amekiona yeye kwa upande wake ni jambo zuri. Tena sana ameliona, lakini na mimi ninavyoliona ni tofauti na alivyoliona. Hatupishani sana, lakini tu ni kwamba kwa upande wa Diamond kutofanya vizuri sidhani ataendelea kufanya vizuri. Na kwa upande wa Alikiba kutofanya vizuri sidhani ataendelea kufanya vizuri. Upande wa Harmonize kufanya vizuri ataendelea kufanya vizuri pia. Mdogo wetu Marioo ataendelea kufanya vizuri. Upande wa labda tuseme wa Zuchu ataendelea kufanya vizuri endapo kama akiamua maamuzi ambayo ni sahihi kufuata muziki, asifate kinachoendelea. Unaelewa? Sababu kinachomaliza msichana ni kile kinachoendelea. Kitu ambacho kinaitwa mahusiano yakikuchanganya huwezi kufanya muziki. Yes. Kwa akichanganya mahusiano yakamuingia, muziki hataweza kufanya. Akiheshimu alikotoka na anakoelekea na bosi wake akamheshimu, kumfanya kama mwanamuziki ambaye anatakiwa amfikishe kwenye level ambazo ni za juu zaidi, Zuchu atafika mbali zaidi.
Waache mahusiano.
Mahusiano si kitu bora kwao kwa sababu kinaenda kuleta ugomvi wa baadaye mkubwa sana.
Nadhani ya mahusiano ambayo wanayo Diamond na Zuchu yanaweza yasimfikishe mbali Zuchu, sio?
Ni hivi, mwanzo huwa kila kitu kinakuwa kizuri, mwishoni wa kila kitu kinakuwa kibaya. Watafikia pabaya na heshima itashuka. Kwa heshima ya ndugu yetu, kama kweli anajihusisha hivyo, achane na hivyo vitu. Kama hajihusishi, hongera yake, ampe nafasi Zuchu, afanye mziki mzuri, afike mbali. Kwa sababu mahusiano ndio yanayomvunja msichana kufanya kazi za muziki ama shughuli yote ya sanaa. Waangalie wadada wengi wanakujaga kwa kasi, lakini akipata mahusiano tu anajifanya sanaa haitaki, kalizika, kuisha kazi. Sanaa tena bye bye. Kwa hiyo anatakiwa atulie, afanye kitu ambacho anachoweza kukifanya kwake yeye na kilichompeleka pale mpaka kusainiwa, hicho hicho ndo anatakiwa akishikilie ili aweze kufika mbali. Na wasanii wengine ambao yeye sasa amewatabiri, wapo watakaofanya vizuri na wapo ambao hawatafanya vizuri, kwa sababu ya kila msanii amejiwekea njia yake na misingi yake, na kila mtu ana heshima yake na malengo yake na kila kitu. Akizungumzia habari za nyota, nyota ni kitu ambacho mara nyingi sana watu wengi wanakosea neno nyota.
Nyota linaendana na kitu kinaitwa juhudi. Unaweza ukawa na nyota ukawa huna juhudi, hakuna kitu. Kwa unapomwambia mtu nyota, sema na juhudi pia, sababu juhudi ndio zinafungua nyota yako. Kuna watu wana nyota hata za kuwa marais, lakini hawezi kuwa hata mwenyekiti wa mtaa. Ushaelewa? Ila juhudi zako ndio zitasababisha wewe uwe bora zaidi ya yule mtu. Ushaelewa? Sasa wewe unataka nyota yako iwe kali, iwe nzuri, ufanikiwe, ufanikishe. Kusali usali, unafanya maovu. Kwa tegemea nyota yako itapanda. Kwa lazima tumkumbuke Mungu, lazima tujue Mungu yupo. Ndio mimi na madhaifu yangu yote na mapungufu yangu, kuswali kwangu lazima nimkumbuke Mungu, kwa sababu najua bila yeye mimi si kitu chochote. Kwa hiyo alichosema yeye yuko sawa kwenye utabiri wake na kila kitu, na mheshimu na namheshimu sana, sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri na mimi naheshimu sana mawazo yake. Nyota bana ni kitu ambacho yani sijui nikwambieje. Yani nyota na juhudi waviunganishe hivyo vitu. Yaani unapomwambia mtu una nyota kali, mwambie juhudi, ongeza juhudi zako ili nyota iweze kuwa. Kwa sababu hata mimi nilipotoka Mwanza sikuja kuimba muziki da. Nikuja sababu ya kucheza mpira. Na nikuja kwa tiketi ya kwenda Simba kwa sababu ya try. Lakini nilipofika hapa nika change gear juu, nikaenda studio ndo nikatoboa, ndo Mpenzi Bubi katoka. Kwa hiyo unaweza ukasema wewe nyota yako ni ya mpira, alafu mimi nikaja kumbe nyota yangu hata sio ya mpira. Kwa saa zingine juhudi zako binafsi zinaweza kusababisha hata nyota yako na ukaifungua vizuri. Na dua pia tusisahau ndugu zetu sababu ya dua na vitu vingine, kusali pia ni vitu vya msingi. Usisahau ulikotoka. Basi kidini ile ni inasui.
Bana, nyota na juhudi ndo vitu ambavyo vinashabiana. Hapa katikati kwenye masuala ya nyota nilipokuuliza hilo swali ukaweka mahusiano na kazi ni vitu ambavyo haviwezi kuendana kwa sababu tumemzungumzia Zuchu na zile story ambazo zinaendelea chini, chini kwa chini kuwa yupo na mahusiano na Diamond na vitu kama hivyo.
Zinaendelea.
Labda hii habari ya Zuchu na Diamond wana mahusiano ilikushtua labda kwa namna moja ama nyingine?
Mimi sijastuka, ila sema tu ni kama anawashauri kwa sababu nimsikia Mama Revo sasa akisema huyu sijui Nasibu bado mdogo, si huyu ni mdogo. Nasibu ni mtu mzima wala sio mdogo. Sherewa. Na ukisema Zuchu si mdogo, sijui anahitaji nini, unakosea. Zuchu hakufuata mapenzi. Zuchu kafuata ndoto zake kutimia. Kukafuata kutimiza ndoto zake za sanaa. Mahusiano hayakumpeleka pale. Msaidieni kupitia sanaa. Ana heshima bosi na msanii ili waheshimiane, wasiingie kwenye mahusiano. Mahusiano huvunja kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Neno bosi na mfanyakazi likishaingia mahusiano, mwisho huwa ni mbaya sana. Mtatiana aibu tu baadaye. Mtakuja kutiana aibu ambazo sisi hatuzitaki. Ye achague kule alikopita yeye huko nyuma, achague mmoja kuishi nao, kwa sababu kashazaa nao. Si vyema pia kushazaa na watu karibia watatu. Tafuta mmoja kaa naye, au tafuta mwingine oa, sababu sio mpaka msichana maarufu. Kwa yeye level aliyofikia sasa hivi hataki kuwa na msichana maarufu kwanza. Anatakiwa apate binti wa Kiislamu anayemjua Mungu, ni kumkumbuka Mungu muda wote, awe anakuombea mema na mazuri akiwa nyumbani. Kwa wewe kapambane, ila mke nyumbani anakuombea mazuri huko unakokwenda kwenye mapambano. Asiwe msanii, asijihusishe mambo ya Instagram wala mambo yoyote, akae nyumbani tu, ndio mke bora, mke mwema kwake yeye. Umesoma? Akiwa Instagram basi atakuwa kwenye misingi bora ya ndoa na heshima ya mumewe. Lakini hawa wanaodili nao hao, mimi kwangu upande wangu kwake si sahihi, kwa sababu Nasibu sasa hivi yupo kwenye wakati ambao anajipambania, anapigania. Sasa akikaa na mtu ambaye anaishi maisha ya Instagram ya kujiposti, kujishaua, kufanya nini, atamrudisha nyuma. Kwa hiyo na bimdada kama unavyojua naye anajitafuta, kwa hawezi kukubali akarudi nyuma. Atataka afanye mashambulizi. Mashambulizi ataanza kupambana na wale ambao waliozana Nasibu huko. Kwa vita itakuwa ni kubwa. Atataka naye aishi kama wale wanavyoishi. Atashindwa kwa sababu hawezi kuishi kama Zari anavyoishi. Kwa mwisho wa siku atashindwa. Kwa ya nini?
Tafuta binti ambaye hajihusishi na sanaa na kitu chochote, weka ndani. Relax, fanya mambo yako sababu ni mtoto wa Kiislamu. Fungulie biashara, mweke afanye biashara kubwa, awe mkewe, awe mke wako, mweke ndani vizuri kwa maisha yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuja, lakini hao wengine hawa achana nao. Si sahihi kwake. Yes. Kwa wazo langu mimi, lakini sijui kwa watu wengine mnavyoona, lakini mimi ninavyoona yale kufikia, hata wa machawa baadhi yao wanamdanganya, kwa sababu unajua chawa anapofurahia kila jambo hakuambii umekosea, ni kosa.
Okay.
Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu sasa mtu mzima kama itakurupuka sababu hiyo fresh kabisa, wakiwa na zagagamuana sijui wanafanya nini, sasa ndio nini rafiki yangu? Wewe ni mtu mzima, toa ushauri kwa mdogo wako. Sio kila kitu tunasema hapana. Kwa abadilike huyo Mama Revo, awe mtu mwema pia wa kumshauri bosi wake. Sio kila kitu anamwambia fresh fresh, usimdanganye. Zuchu aache afanye mziki wake. Atafute mtu ambaye yeye ni wa ndoto yake kwa maamuzi yake. Na Nasibu aendelee hivyo hivyo kuchagua, awe tu anawazalisha wanazaa, kuna sehemu tu atapatikana. Kuna sehemu itafika tu atapatikana. Atakutana na kigongo kimoja tu. Yeye mwenyewe atanyosha mikono juu. Kabisa. Kwa hiyo aendelee kula bata, good time kwake. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, lakini namwombea apate mke mwema ili aweze kujenga familia bora. Yeah.
Okay. Anyways, kuna vingi sana vya kujifunza kwa vitu ambavyo Hbaba amevizungumzia, na of course mimi kuna vingi nimejifunza, na mimi pia we kama umefuatilia kuanzia mwanzo tumeanza kupiga story mpaka hapa ambako tumefikia sasa hivi, kuna vingi sana Hbaba ameviongelea vya ukweli, na of course wanakwambia kama kuna jema umeliona lichukue, ila kama kuna baya umeliona achana nalo. Sasa tumeingia mwaka mpya, au sio? Naamini kuna mashabiki ambao wanapenda muziki wako, wanapenda kile ambacho unakifanya, na kuna wengine walikupendea muziki wako, hawapendi labda lifestyle yako jinsi ambavyo unaishi. Kama unapenda muziki wako kwa mwaka 2022, ni nini ambacho tumewaandalia?
Wata enjoy. Kwa uwezo wa Allah tuombeane dua na tuombeane mwisho mwema na kazi njema. Inshallah kwa uwezo wa Allah tafanya kitu kizuri.
Attitude ilifanya tukawa wazuri zaidi kwa mwaka huu, labda tunaandaa nini? EP, album, nini ambacho tukitegemea hasa kwa Hbaba?
Kwanza nimefungua mwaka vizuri, namshukuru Mungu. Ndio kwa mara ya kwanza nimeenda studio, nimerekodi ngoma moja tu ambayo nimetumia gharama kubwa, sijawahi kufanya hivyo. Nimewakutanisha maproducer watatu ambao ni maproducer wakubwa. Nimetumia zaidi ya milioni 5 na kitu ngoma moja, ambapo sidhani kama kuna msanii kashatumia hiyo gharama hapa kibongo bongo. Hayupo, sababu wengi wanaishia kurekodi bure au 500,000, 200,000, milioni ndo wameenda sana. Lakini mimi nimejitahidi kwa sababu kila kitu nilikuwa nataka kipigwe live. Ndio maana nikakutanisha akili tatu ili tuweze kupata muziki mzuri. Kuna Money Water ndani ambaye ni producer bora. Kuna Say Records ambaye ni Say ambaye ni producer bora. Kuna producer Hunter ambaye anatoka Legendary Music, naye ni producer bora. Kwa hiyo nimekutanisha maproducer watatu kwenye ngoma moja inaitwa Tobina. Yes, kwa Tobina soon itatoka, lakini watu wote wataenjoy kwa sababu wataona kile Hbaba alichokuwa anakitafuta. Alafu watajifunza kujua kwamba combination ya maproducer inatokana na wewe msanii nini unataka. Yes, kwa mara ya kwanza nimefungua mwaka kwa kuchoma pesa nyingi kwa sababu ya kufanya kitu kizuri. Na nimekipata kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi cha ndoto yangu. Yes, nimetimiza.
Tobina ni maadhi ya muziki wa dansi au ni nini ambacho kipo katikati hapo?
Ni maazi ya Afropop, lakini ndio hiyo hiyo ambayo ni Bongo Flava lakini Afropop. Yaani unajua mimi wanafanya Afropop. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kinakuja. Ni Afropop ambayo inaitwa slow Afropop. Yaani haikimbii lakini unacheza. Yaani haukimbii lakini unacheza. Alafu una enjoy muziki. Alafu wimbo utauimba tu kwa sababu unaendana na kuimba. Kwa utajikuta unaimba na mimi mwanzo mpaka wimbo unaisha. Na verse zote utaimba mwanzo mpaka mwisho mpaka muziki unaisha. Yes, ndio utakuwa wimbo ambao mtu yoyote hata mtoto anaweza akaimba mwanzo mpaka mwisho na mtu. Yes.
Shika break.
Shika break.
Anyways, story ni nyingi sana kama ambavyo unajua Hbaba huaga ana vitu vingi sana na madini mengi sana. Yaani kwa mtu ambaye amepata nafasi ya kukaa na Hbaba, basi naamini utakuwa unaungana na mimi kwa sababu ni mshikaji ambaye ana story, lakini pia ana madini ambayo yanaweza kukufanya ukajifunza kwa namna moja ama nyingine. Jamaa ye ni ngazi kama ambavyo amesema, naamini kwa wale watu karibu watakuwa wanaungana na mimi ambacho nakisema. Bana, mimi niwashukuru kwa time yenu kwa kufuatilia Carrymastory TV, lakini pia kwa kutufollow pale Instagram account zetu ya Carrymastory na Carrymastory TV. Mmetisha sana. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya tunaonekana time hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kumfollow pia kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Until next time. Boom, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.